Hello everyone, welcome to my channel. Today I'm very happy to have met one of my friend and he's going to introduce himself, then atatuambia anafanya nini. Karibu sana.
Okay, thank you. Majina anaitwa Stanley Livondo, ni mwendesha pikipiki.
Unaendesha pikipiki wapi?
Akaunti ya Makueni, mji wa mkuu wa wote ya nje la hapo bus park ndo naendesha pikipiki.
Ehe. Na hii kazi ya uendeshaji wa pikipiki iko aje?
Ni kazi nzuri ya ukiitunza na ukifanya ipasavyo, hela ipo.
Mhm. Mhm.
Ya.
Na pikipiki yenyewe ni yako ama umepewa na mtu umsaidie?
Kwa sasa nafanya pikipiki yangu, mwanzo nilikuwa nafanya na ya kupewa, alafu nikatia bidii kwa mwaka mmoja nikakuwa na pikipiki yangu.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Na kuna kazi nyingi sana, kwa nini ukachagua kazi ya bodaboda?
Kwa mfano nimefanya kazi mingi hizo ambazo unasema, lakini hii nilipenda manake ni biashara, pata pesa, enda na pesa yako nyumbani, si kupewa na bosi. Yeah.
Mhm, hiyo ni mzuri sana.
Mm.
Na unapofanya kazi kama hii, unapatana na changamoto kweli?
Ya, ipo changamoto mingi sana katika hii kazi. Kwa mfano ukiangalia pikipiki yangu utaona nimetengeneza till number kulipia. Maanake hiyo ni moja ya changamoto ambayo nilipitia. Unabeba mteja alafu anakurusha pesa, anakuambia amekutumia kwa M-Pesa na hiyo pesa anakurusha, kumbe ana reverse.
Mm.
Baada ya kuona hiyo changamoto nikaweka hiyo till number kuwekea pesa zangu. Vile vile kuna changamoto ingine, unaweza ongelesha mteja, umuulize habari gani, unasafiri ama usafiri, ananyamaza ama tu anaweza kujibu vingine, ufe moyo katika hiyo kazi.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Na una convince aje au clients wako au customers wako? Kwa mfano mtu anataka unataka umbebe na unajaribu kumwambia njoo nikubebe, venye kuna lugha ambayo unatumia, si ndio?
Yeah.
Unamweka box aje?
Kuweka abiria box ndio aweze kuingia ama aweze kupanda nduthi yako. Cha muhimu cha kwanza kuwa kwanza wewe ukiangaliwa uko msafi na pikipiki yako iko safi. Cha pili, lugha yako ikuwe ya adabu zaidi. Ukiongea na mteja aweze kukubali kile ambacho unamwambia. Kwanza unamsalimu, unamwamkua, kwanza unamwamkua kulingana na masaa ya siku ambayo yapo ya huo wakati. Baada ya kumwamkua, mnazungumzana, alafu mnaongea, nakwambia nasafiri, sisafiri, naelekea pande gani, unamwambia na bei unamwambia, mna negotiate alafu mnakubaliana.
Na unaweza pata changamoto ambayo umenibeba ama umebeba customer wako na baada ya kufika mahali umefika anakuambia sikuwa na hela ya kutosha. Hapo utafanyaje?
Kabla apande kwa pikipiki mnaongea kuna pesa ngapi? Mfano tuseme umbali ni wa karibu kilomita 1, mnaongea napata kilomita 1 mtaenda kwa shilingi 100. Anakwambia niko na 100 ama niko na 80, hapo mnaweza elewana, lakini si hali ya kwenda kufika na kwambia mkishafika hana ile pesa.
Na ambapo nitakwambia nina hela ya kiasi na wewe unajua mahali ambapo naenda hapawezi fika na hizo hela. Utaniambia vipi?
Kama iwezekani na kuruhusu, maanake kama unavyoelewa mafuta iko juu, na vile mafuta iko juu naweza enda nipate nimejichoma mwenyewe, nimetumia mafuta yangu kusafirisha, so napata hakuna biashara nimefanya pale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah. Hivyo basi kama ni hapo nakwambia siwezi, haiwezekani kwa hiyo pesa.
Mhm.
Na kuna wengine ambao waweza chukua hiyo pesa ambao naweza kataa, naweza kuwa siwezi chukua hiyo 100, kama ni kilomita 5 100, mwingine ana inafaa labda biashara kwake iko sawa, lakini kwako kama haiko haipo, nakwambia nakuruhusu tu naenda.
Mhm. Eh, na unafanya kama siku ngapi hivi hapa kama ni bodaboda yako?
Yeah. Hii kazi kama pikipiki maanake ni yangu, nafanyia ile wakati ambao nataka lakini kulingana na vile customer wangu, maanake napata niko na wateja wangu ambao ni walazima wananipigia simu kuja nichukue mahali fulani, na wengine pia wanaenda na masaa.
Mm. Mhm.
Kuna wenye ambao wanaenda kazi, najua anaingia kazi saa 2, najua saa 10 anatoka kazi, nafaa nimchukue kutoka kazi.
Mm. Mhm.
Hivyo basi inategemea vile customer wangu nimewapanga na vile nimewapanga na wao.
Na kuna wakati ambapo inakuwa ni wewe unawaangusha. Unawaangusha, uko na customer na inakuwa ni vingumu sana kumchukua ama kumpeleka mahali anataka.
Ya huo wakati unifikia ambapo napata siwezi nikakuchukua, maanake labda unipigie simu nikiwa nimebeba mwingine, siwezi nikamshusha, maana wote ni makastoma wangu, lakini nakwambia ukweli, nakwambia nimebeba, utasubiri dakika 10, kama huwezi subiri na kuruhusu nachukua ingine. Ya hivyo basi ndio nisiweze nikakuangusha, na kama inashikana nimeenda mbali zaidi, siwezi kufika in the hiyo masaa unaitaka, nakwambia tu.
Mhm.
Cha Kwanza nimekwambia lazima ukuwe mwaminifu kwa kunena ukweli.
Yeah.
Sije nikakwambia nipe dakika 2, nichukue dakika 10. Hapo nitakuwa nimekukosea.
Na kwa siku hivi kwa mfano unaweza pata hela ngapi?
Siku hizi biashara imeenda chini naweza sema. Si kama zamani, si kama zamani naweza sema, lakini hata ikuwe chini haji 700 yako huwezi kosa, biashara ikiwa chini huwezi kosa 700 yako, na hiyo ni pesa mzuri, naona inakimu mahitaji kwa nyumba yangu.
Wow, na hiyo ni mzuri. Na sasa kuna watu wengi wanaweza kuwa hapa nje wametafuta kazi hawajapata. Unaweza waambia aje kuhusu kazi kama hii yako?
Kazi ni kazi, maanake mi kama tu vile sijakwambia mwenyewe nimesoma, si eti hiyo ndio kazi ambayo nimeanza baada ya kumaliza shule ya upili, nimeenda college, nimetrain, nikamaliza, I have a diploma, I'm a teacher by profession, lakini hiyo kazi nikafanya ya ualimu, nikaajiriwa huku na kule, lakini nikaona mbona kuwekewa pesa na naweza jitafutia pesa niende nayo nyumbani.
Wow.
At the end of the day what I'm looking for is for the daily bread.
Kweli.
Yeah.
Kwa hivyo utawaambia aje wachague, wasichague kazi, hata hiyo yako wanaweza fanya pia.
Wanaweza fanya, kazi ni kazi, bora unapata hela, usije ukasema hiyo kazi ikoaje ama ikoaje.
Yeah.
Na tuko wengi, tuko na wenye wanamiliki shahada pale wanafanya hiyo kazi pia, na wananipa morale zaidi kuendelea kufanya hiyo kazi.
Kweli. Na wengine utapata ni vingumu kama wewe venye una pikipiki yako. Sasa mwingine atakuwa na hela za kununua pikipiki yake kwa kuanza, atafanya aje?
Kwa kuanzia unaanzia kwa kuajiriwa kwanza, ndiposa uweze kufikia kiwango cha kuwa na pikipiki yako. Una kwanza unaajiriwa unafanya nayo, huwezi kosa 300 ya mwenyewe. Na mimi nakumbuka nikianzia nilikuwa nalipa mwenye pikipiki leo nampelekea 300, alafu hiyo ingine nabaki nayo. Kwa sahii huwezi inuka hivi uanze kujisukuma ununue pikipiki na una hiyo hela. So tu kile ambacho unafanya, enda kwanza uajiriwe na mwenyewe, uanze kutoka pale, uwekeze kipato kidogo kidogo tu, utajipata umenunua pikipiki yako kulingana na muda ambao utajipea ili kuweza kununua. Ama vingine unaweza enda kuchukua ile ya mkopo. Ya mkopo pia unaweza lipia, badala ya kuchukua 300 upee mwenyewe, hiyo 300 unachukua, unaweza kulipia hiyo mkopo pikipiki, baada ya miaka 2 inakuwa pikipiki yako. Yeah.
Wow, hiyo ni kazi mzuri sana kutoka kwa Stano. Tutawaambia wengine ambao wanataka kufanya kazi kama hii wachangamke, wasichague kazi. Kazi ni kazi na kazi ni nzuri unapopata hela zako, kama ambavyo anavyosema inamfaidi sana, anakimu mahitaji yake na familia yake. Na wasikia pia ana shahada ambapo amesomea walimu na anafanya kazi kama hii. Kwa hivyo tusijaribu kuchagua kazi tuseme tumesomea hii, kwa hivyo hatuwezi fanya kazi ingine. Kwa hivyo kila mtu achangamke na afanye kazi kwa bidii. Up to now we are saying bye.